Haya, nimerudi hapa kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze ya kwake mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, na tumemmisi kikweli kweli, karibia wiki moja hujamwona Mtume Mwamposa. Naomba nikurudishe hapa ili uweze kujua yale ambayo Mungu amefanya kupitia kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Nataka nianze na huyu ndugu ambaye yeye alipona HIV. HIV. Naomba nirudie tena, alipona HIV. Sawa eh? Aliponaje? Msikie hapa.
Kwa jina naitwa Mariam Kindamba.
Ndio.
Nimesumbuliwa na HIV toka 2010.
Toka 2010 na HIV, maana yake ni miaka karibu 10.
Ndiyo.
Ndio.
Mwezi wa 4 kuna mama mmoja hivi ni mpangaji mwenzangu.
Ndio.
Ni kama family friend na mimi.
Aha.
Alikuwa anasikiliza redio ya huku.
Ndio. Redio ya hapa.
Ndiyo, nikamuuliza mama, unasikiliza nini? Mbona siku hizi uko busy na redio?
Ndio.
Akaniambia na dada yangu ye huwa anaenda kwa Mwamposa.
Ndio.
Alikuwa na maradhi lakini sasa hivi amepona.
Ndio.
Nikamsikiliza, baadaye nikamuuliza kweli? Akaniambia ndio.
Aya.
Sikumwambia chochote.
Kumwambia chochote.
Ndio. Nikaingia ndani, katafakari. Baadaye nikamfuata yule mama, nikamwambia mama, nawezaje kwenda huko au nampataje huyo mama dada yako nimwagize mafuta?
Aya.
Akaniambia subiri jioni anakuja, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anakuja kula chakula pale kwetu.
Aha. Ndio.
Jioni alipofika yule mama akaongea na dada yake, kweli nikaingia ndani nikampa pesa, akaniletea mafuta na maji.
Akakuletea mafuta na maji.
Ndio. Toka siku nilianza kutumia mafuta na maji ya upako, nilimwambia Mungu kwamba siku nilopima nikaambiwa na HIV, sikupata mshtuko wa aina yoyote kwa sababu nilikuwa na elimu ya kutosha juu ya hilo.
Aya. Aya. Aha.
Nikamwambia Mungu kuanzia leo mimi na ARV basi sitatumia dawa tena, na mkabidhi Mungu maisha yangu.
Aya. Aha. Ndio.
Kweli tokea hapo nikaanza kutumia maji na mafuta, na kunywa, na paka, naoga.
Ukaanza kutumia maji na mafuta.
Namshukuru Mungu, nimeshapima zaidi ya mara 3.
Umepima mara tatu zaidi.
Ndio, sina HIV tena.
Hakuna HIV tena.
Ndio.
Piga makofi yasiyo ya mchezo kwa Yesu. Njoo hapa binti. Jehova, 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 Jehova Shama, Jehova Yire, Jehova. Amen. Unatokea wapi dada?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, Songea.
Ruvuma. Okay.
Lakini kwa sasa naishi Dar es Salaam.
Imekutesa miaka 10.
Ndio.
Na ulipochukua maji ya upako umeyatumia.
Ndio.
Kabla hujakuja hapa ulienda kupima au ulikuja kwanza hapa?
Nilianza kuja hapa, mara yangu ya kwanza kuja hapa ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 5, siku ya Jumanne kama leo.
Ukaanza kuhudhuria. Ndio. Aha.
Baada ya hapo nikaanza kuhudhuria, na mara nyingi huwa nakuja Jumanne.
Uliwahi kuandika maombi pale kwamba nitakuja kuombewa?
Hapana, sijaandika.
Aha. Aha.
Lakini niliandika maombi matatu. Wakati naandika maombi matatu tayari nilikuwa nishapima zaidi ya mara 3.
Umeishapima, hakuna HIV hata kidogo.
Ndio. Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Nani mponyaji? Hajaniona ofisini. Sijamwekea mkono, nilikuwa namuuliza hapa kwenye line, amehudhuria na kutumia maji na mafuta ya upako. Hakuna HIV tena. Na wewe uliyehudhuria leo umepona kwa jina la Yesu Kristo. Unayo furaha dada?
Amin. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Amen. Na yule dada aliyekupa taarifa na kuletea mafuta yuko wapi?
Ni mamangu ambaye huwaga mara nyingi anakuja Jumapili. Sidhani kama leo kama yupo.
Amekuwa mama yako wa karibu sasa.
Ndio.
Umefurahi.
Sana.
Mungu mwema, asante kumponya binti huyu. Na umetumia connection kupitia watu kumconnect afike mahali hapa. Utukufu ni wako. Binti, nenda kaishi kwa mafanikio. Amen.
Huyo ni mtu ambaye alikwenda kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze akiwa na HIV kwa miaka hiyo ambayo umemsikia hapo na amepona. Inawezekana tunazungumza na mtu mmoja ambaye unapitia hali kama hiyo.
Chukua hatua ya kufika kwa mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa pale Kawe. Na sasa hivi hii ni ibada ya pili inaanza. Ibada ya kwanza ilisha kufanyika, hii ni ibada ya pili kwa sasa. Kwa hiyo why uweze kufika. Na kipindi hichi ni kipindi hata kama ukiwa unahitaji maombi unaweza ukaandika tu hata ukiwa mbali, kama umeshindwa kufika, kwa kutumia barua na ukayatuma, watayapokea na kuweza kukuombea. Naomba tena tukamtazame mtu mwingine ambaye yani wakati mwingine ukifikiria Mungu jinsi ambavyo anawaponya watu unakosa majibu ya kumuuliza Mungu, hivi huwa Mungu unafanyaje fanyaje ili kuweza watu hawa kupokea muujiza? Tumemwona huyu dada ambaye amepona HIV. Nataka tuende tukaone mtu ambaye alitapika, mtoto ni mdogo, alitapika konokono. Alafu baada ya hapo tutakwenda kumwangalia dada mwenye umri wa miaka 41. Hapa mjini kuna watu unajua hasa kwa upande wa dada zetu akifika umri wa miaka 41, miaka 42, kama hajaolewa au kama yuko na mume na ndani ya ndoa, anakosa amani kwa ishu ya mtoto. Utakwenda kuona, lakini mtoto kama angalia huyu binti ambaye alitapika konokono.
Mimi nimekuja kushuhudia. Nilichukua udongo siku ya ukombozi wa ardhi nikampelekea rafiki yangu.
Ndio. Aha.
Baada ya kumpelekea ule udongo, kulikuwa kuna mtoto pale nyumbani wanadai kwamba huwa anatoka usiku kishirikina yani.
Ndio.
Baada ya kumwaga ule udongo mle ndani, yule mtoto usiku alianza kuhangaika, wenzake wamemfuata wanataka kutoka.
Aha.
Baada ya kutaka kutoka, yule mtoto akashindwa. Alihangaika kwa muda mrefu.
Anashindwa kutoka.
Dada yake akamgusa, vipi? Akasema mimi leo nimeshindwa kabisa kulala humu ndani na nimeshindwa kufanya mambo yangu kwa siku ya leo. Lakini kule dirishani kulikuwa kuna kelele nyingi za wenzake wanajifyonza kwamba anachelewa.
Amechelewa.
Basi yule dada akamwacha. Kesho yake tena ni vile vile.
Wakamfuata akachelewa.
Wakaondoka wenzie. Kesho yake tena usiku ulipofika muda ule ule wenzake wakaja. Walipofika tena akasema kwamba akawa anahangaika vile vile, anajinyonga nyonga, anataka kutoka. Akamgusa vipi? Akasema humu ndani kumekuwa kubaya sana.
Kumekuwa kubaya.
Naomba nimrudishe Mtwara, wenzangu wakinifuata mimi nashindwa kutoka kila siku. Kwa hiyo mimi naomba tumirudishe kule kule nilikokuwa naishi. Basi kesho yake wakaniita, ndio yule rafiki yangu akanifuata. Akasema bwana, nashukuru kwa ule udongo ulioniletea, umetupa mafanikio. Akanielezea jinsi ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Basi yule mtoto baada ya kumuuliza akasema kwamba sisi tunatoka na watu pale mtaani, akawataja taja watu.
Akawataja watu mtaani wanatokaga usiku.
Akawataja. Akasema hata juzi na yeye tulikutoa, kwa sababu wenzangu wananiambia kila siku wananitoa wewe, mimi siwatoi ndugu zangu. Kwa juzi tulikutoa kwa ile maumivu ya juzi ilikuwa ni sisi. Sasa wenyewe wakawa wameamua kwamba mrudishe Mtwara. Mimi nikamwambia huyu mtoto msimrudishe, mtakuwa hamjamsaidia, bora mpeleke kwenye maombi tena.
Ndio.
Basi Jumatano tukaja.
Akaletwa.
Jumatano baada ya maombi akaanza kusema tumbo linamuuma. Baada ya tumbo lile kumuuma kurudi nyumbani usiku hawakulala, ikawa ni vile vile tu. Kumekucha asubuhi siku ya Alhamisi nikaona amenipigia simu, bwana njoo huku nyumbani kuna nani hii, njoo uone.
Ukaenda.
Nikaenda. Nafika nakuta yule mtoto alipokuwa anajisikia vibaya, amekunywa mafuta na maji, akawa ametapika konokono.
Akanywa. Akatapika konokono.
Anatembea kabisa.
Konokono mzima.
Mzima kabisa anatembea na alitapika tu baada ya kusikia kichefuchefu akatapika.
Alitapikaje? Pigieni Yesu makofi mazuri. Na mtoto yuko wapi?
Nimekuja naye na dada yake, nimekuja naye.
Mwambie aje hapa.
Kulwa na Zamda njooni.
Njooni hapa. Haya, umefurahi?
Nimefurahi.
Ulitapika vipi?
Nilijisikia kichefuchefu, nilitapika konokono.
Ukatapika nini? Ukatapika. Baada ya hapo kichefuchefu kikaisha. Haya. Ulikuwa unatokaga usiku vipi?
Alikuwa anakuja ananiita
Nani anakuita? Nani anakuita?
bibi pamoja na watu siwajua.
Na watu wengine. Wakuita mnaenda wapi?
Kuna sehemu tunaenda kukutana.
Konokono ametapika, manake hakuna tena nguvu za giza hapo tena. Haya, unampenda Yesu? Umeamua kumpokea Yesu?
Nampenda.
Inua mikono juu. Sema nimeamua kumpokea Yesu awe mwokozi wangu wa maisha yangu.
Nimeamua kumpokea Yesu au Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakataa shetani na kazi zako na uchawi wako.
Ninakataa shetani na kazi zako na uchawi wako.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu ambaye amekupokea leo.
Haya, twende tukaone hii testimony Ya mwisho ambayo nilikwambia hapa, alafu nitarejea.
Kwa jina naitwa Elizabeth Tobias, namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mwaka 2012 nilitolewa kizazi.
Ndio. 2012 waliondoa kizazi.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya kuhudhuria hapa na kutumia maji na mafuta na niliamini, sasa hivi nina mimba ya miezi 5.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa. Unajua kuna kizazi hakipo, mimba. Bwana anayeumba vizazi ni nani? Ndiye uliyemfuata hapa. Njoo hapa. Ulitolewa kizazi mwaka gani?
Mwaka 2012
Wakaondoa. Kwa nini waliondoa?
nilizaa mtoto, wakaniambia kwamba kizazi chako sijui kina matatizo, wakabidi waondoe kizazi.
Wakasema tunakiondoa. Ah, sasa ukaja hapa. Nani alikuleta hapa?
Nilianza tu kuhudhuria kwenye redio, nikawa nahudhuria, nikahudhuria.
Aha.
Mwisho wa siku nikaona kuna kitu kinacheza, nisema kwa nini niondolee kizazi wakati sijapenda? Ni lazima nizae.
Ukahudhuria kliniki, ulihudhuria ya wanawake.
Nimehudhuria, nataka mtoto.
Ukawa unasema nataka mtoto.
Mwezi wa pili mpaka tatu nikapokea mimba, mpaka sasa hivi nahudhuria kliniki na miezi 5.
Mimba na miezi 5.
Ndio naenda kliniki.
Unaenda na kliniki. Pigia ni Yesu makofi. Na wewe pokea mahali ambapo palikuwa hakuna kitu, pokea muujiza. Ai. Wote sema ayaya. Kizazi hakipo. Sio kipo. Hakipo. Maana yake nini? Mungu amempa kizazi kipya. Nani amekutendea?
Yesu amefurahi sana, anashangaa.
Mmeo amefurahi. Anashangaa. Watabaki wanashangaa. Wanaulizana wakati wa kuinuliwa kwako ba. Na miaka mingapi?
41.
Okay, umefurahi.
Nimefurahi sana.
Nyosha mkono juu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto aliye tumboni, na asante kwa ajili ya ndoa na familia hii umeibariki. Asante kwa muujiza wa kizazi kipya na mtoto kukaa tumboni. In Jesus name. Amen. I bless you in Jesus name. Nenda ukafanikiwe.
Wakati fulani ukitazama testimony za mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, alafu ukaangalia wingi wa watu ambao wako pale, wale ni watu ambao wana akili na wanajitambua. Samu wanasemaga siku zote, hujapata shida, lakini ukipata shida utamtafuta Mungu. Tuendelee kumwombea sana mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Hebu angalia mamilioni ya watu ambao wako hapa, wote hawa sio kwamba okay, inawezekana kuna wengine wameenda kwa sababu ya kusali, lakini kila mtu ukimuuliza pale ana tatizo lake na anaamini ipo siku Mungu atamfungua. Wewe ni nani ambaye huko nyumbani una ugonjwa wako, ni ndugu mmekaa, mgonjwa anawaambia kwamba naombeni mnipeleke kwa Mwamposa, ila kwa sababu tu ya hiyo dini yenu nasema haiwezekani. Lakini inawezekana wakati naombeni mumpeleke, ndio Mungu anazungumza naye juu ya kupokea uponyaji wake. Endeleeni kumzuia hapo hapo kwenye kiti, muone kitakachotokea. Hamtamwamini Mungu. Mungu anataka kumponya huyo mtu, lakini bado mioyo yenu mnaifanya migumu juu ya muujiza ambao Mungu anataka kufanya kwake. Mimi nimezungumza tu hapa kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, ambaye ibada zake ni kila siku ya Jumapili kama hii ya leo, lakini Jumatatu na Jumanne anakuwa na ibada. Please fanya juhudi kuweza kufika kwa mtumishi wa Mungu huyu, na ninakwambia kila siku ya Jumapili utaweza kuona testimony kutokea pale kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Sidhani kama nina la ziada Jose Mwana hapa. Ninakushukuru sana Ezra Kahaya, lakini pia ninamshukuru sana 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 Mungu kipekee kwa kuweza kututoa kwenye hichi kifungo cha siku 7. Ninaamini kuna mahali Mungu alitaka tukae sawa, lakini kuna mahali Mungu ametutengeneza kuwa upya. Na ndio maana tukasema katika haya yote wimbi limerudi. Yaani wimbi kama wimbi, wimbi limerudi la Klaus. Na tumerudi katika hali nyingine tofauti kabisa ambayo Mungu ametaka sisi tuweze kuwepo. Unataka kujua ni nini?
Yaani ndugu yangu hapa Tukuswiga Mwaisumbwe kanipigia na kwambia, unaambiwa wimbi limerudi, wimbi limerudi na kwambia la kila kilauzi kilauzi.
Nakwambia wiki nzima tumehangaika, tumekaa wanyonge huku. Kwani unafikiri hata walikuwa wanananilia? Watu wa Boma la Ng'ombe nako huko walikuwa hawapati wimbi. Limerudi wimbi hapa, kanipigia mtu wa nani wa Usokami huko. Ananiambia wimbi limerudi, kila wamerudi jamani. Tulikaa kiupweke nakwambia. Huku hatuna redio nyingine. Ndio hiyo hiyo kila tu Clouds. Hatuna redio nyingine. Hizo si huko hatuzifahamu, hazishiki. Inashika kila tu Clouds. Yaani tunashukuru tu Mungu kwa kweli. Tunaendelea tu kuona huku mambo yanaenda mwemele mwemele.